Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
E bwana, sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sana katika upande huu wa kimichezo. Kwanza nikwambie, hii ni Uhondo Michezoni Updates, sehemu ambayo tunakutana kupeana taarifa na updates za kimichezo ambazo zinaenda kujiri katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni wako top scorer Red Footer, jezi nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, nazo updates mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kila kona ndani na nje ya Tanzania, ndizo ambazo zinatikisa kwa kiasi kikubwa katika upande mzima wa kimichezo. Hiki ambacho kinaendelea katika upande mzima wa kimichezo ni kuhusiana na Haji Manara, kile ambacho kiliweza kutokea hapo jana katika mkutano wake na waandishi wa habari, na akaweza kufunguka masuala mbalimbali ya kwa namna gani ambavyo Simba hawajamtendea haki, kile ambacho kinaendelea kati yake na Barbara Gonzalez pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Bwana Mohamed Dewji tajiri, kama ambavyo ilivyo. Haji Manara akaweza kufunguka vitu vingi ambavyo naamini utakuwa umefuatilia na kuweza kuona kile ambacho Haji Manara ameweza kufunguka kupitia mkutano wake na waandishi wa habari ambao ameweza kufanya siku ya jana. Kufuatia hicho ambacho kinaendelea, kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea kuzungumzwa kuanzia siku ya jana mara baada ya Haji Manara kuweza kuzungumza hayo masuala mengi ambayo aliweza kuyazungumza na zingine zikiwa ni siri ambazo inawezekana ilikuwa sio rahisi kuweza kuwa public, kwa maana kuwekwa hadharani na jamii kuweza kufahamu, hususan mashabiki wanaofuatilia mpira. Wengi wameguswa, kwa wale ambao wanafuatilia mpira, michezo pamoja na soka, lakini hata kwa wale ambao inawezekana walikuwa hawafuatilii masuala ya soka ama masuala ya mipira, wakaweza kuguswa na kile ambacho kimeweza kutokea na kile ambacho kizungumza Haji Sunday Manara, kuona kama alikuwa ananyanyasika kwa kiasi kikubwa akiwa ndani ya Simba na kile ambacho kilikuwa kinatokea na kuendelea kwake Haji Manara, masuala ya kutokuwa na mkataba na masuala mengine ya kuipambania Simba ambayo aliweza kuyazungumza katika mkutano wake na waandishi wa habari siku ya hapo jana. Baada ya mkutano huo ambao inawezekana umesababisha mambo mengine kuweza kuendelea kuzungumzwa kwa wanasoka, mashabiki wa Simba wengine wanaonekana kumshutumu Haji Manara kwa kile ambacho aliweza kukisema, kwa maana kwamba si sahihi kuweza kufanya hicho. Hiki ambacho kinazungumzwa hivi sasa kuanzia siku ya jana, inaelezwa kuwa kwa mjibu wa watu wa karibu na Mohamed Dewji Mo ni kwamba amewaambia anataka kuachana na Simba kutokana na baadhi ya watu kubeza anachokifanya kwenye klabu hiyo. Inawezekana ndio kitu ambacho kikawa kimemgusa Mo na kuona namna gani ambavyo kama vile ni mtu fulani ambaye inawezekana jaziba imemkamata au inawezekana kama ambavyo sababu zinasema kwamba hawatambui mchango wake, basi Haji Manara ndo kasababisha yote haya kuweza kutokea. Basi inawezekana Manara kwa kile ambacho amekisema amemgusa, kwa sababu Manara jana aliweza kuzungumzia pia masuala ya uwekezaji hizo bilioni 21, akisema kwamba alizoziweka zile Mohamed Dewji Mo ni sehemu ya deni ambalo alikuwa hajalilipa, sasa zitahesabika vipi? Na akaweza kusema kwamba Mo anadai amepata hasara katika uwekezaji wake ndani ya Simba, lakini pia akumbuke kwamba bidhaa zake pamoja na biashara zake, brandi zake zote ambazo anazitumia ameziweka kwenye jezi ya Simba. Na kumbuka Simba imekuwa ikicheza michezo mingi kimataifa na kuonekana mara nyingi, lakini pia watu mbalimbali wakivaa. Kwa hiyo ile brandi ya Mohamed Dewji imekuwa ikitembea sana kupitia jezi za Simba, kitu ambacho yawezekana alikuwa amekisahau Mohamed Dewji, na kwa nini hajaweza kukizungumzia hicho, ndo ambavyo aliweza kusema Haji Sunday Manara kwa siku ya hapo jana kwa hicho ambacho kimetokea. Ni masuala ambayo yamezuka kwa kasi kubwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii na katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo na sisi lengo letu ni kufikishia vile ambavyo vitakuwa vinajiri, basi unavipata kwa uzuri na kwa uhakika kabisa.
Hii ni Uhondo TV, imeletwa Emmanuel Chazi kwenye viwanja kama hivi na tamba kwa jina la Top Scorer Red Footer. Jizangu siku zote huwa ni nambari 7 mgongoni, sija kubadilisha. Endelea kwa karibu nasi, usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare Uhondo TV, taarifa zote ambazo unaweza kuwa unakutana nazo ikiwemo hizi hapa ndani ya Uhondo Michezoni Updates. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa kwa taarifa zaidi za kimichezo.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.